Siku nyingine tena kwa baraka za Mungu tumekutana tena kwa mara nyingine. Ni matumaini yangu mtakuwa mko poa. Kama mnavyoona mbele yenu hapa kuna vifaa tofauti tofauti, na hizi ni pipe ambazo zinatumika katika AC. Kwanza nipende kuwashukuru wote ambao mnao subscribe channel yangu kwa support mnaonesha, kwa sababu bila nyinyi nisingekuwepo hadi muda huu. Kwa hiyo asanteni sana, na yule ambaye ndio mara yake ya kwanza kuangalia hii video basi asisahau kusubscribe ili awe wa kwanza kupata kila video inayotumwa. Leo tutakuwa na darasa jingine, na leo nitaenda kuwaonyesha ni jinsi gani ya kuifanya pipe hii kuwa kama hivi. Najua wengi mtajiuliza ni vipi pipe hii imekuwa design hii na aliyakuwa mwanzo ilikuwa kama hivi. Kwa hiyo baki na mimi uendelee kujionea ni vipi tunaweza tukaibadilisha pipe hii na kuwa kama hivi. Kabla ya yote, hakikisha vifaa vyako vimekamilika. Kama hapa tuna kifaa hiki kinaitwa yoke, hiki hapa kinaitwa tube cutter na hii hapa inaitwa block. Zipo za design tofauti tofauti, lakini leo tumechukua block kwa ajili ya pipe hii, na hii ni screwdriver. Tumechukua screwdriver hii kwa sababu kuna muda pale ambapo unapotumia tube cutter kukata pipe hapa kwa juu hapa ambapo unapotaka kufanya pipe yako iwe kama hivi, inakuwa inajifinya. Sasa inapojifinya, ukianza kuishape pipe yako iwe kama hivi, unapotumia hii hapa yoke kuweka hapa na kukandamiza ndani, kwa bahati mbaya hii pipe inakuwa inaingia kwa ndani, haitanuki kwa nje kama ilivyotanuka hii, inakuwa inatanukia kwa ndani. Sasa baada ya kumaliza ku shape pipe yako kama hivi, kinachofuata kwamba muonekano wake hapa utakuwa kama hivi, kwa sababu ya hii pipe imejifinyia kwa ndani. Na ndio maana tunachukua screwdriver kabla ya kuanza kutumia vifaa kwa ajili ya kubendi pipe, kwa ajili ya kutanua pipe, tunaitanua hivi ili tunapoweka yoke yetu na block iweze kutanukia kwa nje. Unaweza ukatumia kitu kingine chochote isiyokuwa screwdriver ambacho unaona kinaweza kikaingia kwa ndani na kuitanua. Kwa hiyo baki hapo hapo ulipo ujionee ni vipi naweza nikabadilisha pipe hii na kuwa kama hivi. Baada hapo tunachukua block yetu tunaiseti hapa kwenye pipe, na unaposeti hapa haitakiwi pipe izidi sana juu wala ishuke sana chini. Inatakiwa iwe baina na baina au kati kwa kati, yaani uweke maximum kwamba hapa nilipoweka ni sahihi, hapa nilipoweka ni mahali pake. Kwa hiyo kinachofuata unakaza, unatakiwa ukaze ili unapopushi kwa ajili ya kutanua pipe isiende chini.
Na kabla ya kuanza kutanua pipe yako, unaweza ukajiridhisha kwa mara nyingine kwa kuitanua tena kwa kutumia screwdriver. Baada hapo, tunachukua yoke, tunaiseti hapa kwenye block. Unaona hivi inatakiwa iwe hivi. Baada ya kuwa hivi, unaishusha ili uweze kutanua pipe yako. Kwa hiyo tunaanza kutanua, na inapofikia imetanuka vizuri, yenyewe inakuwa inasimama kuendelea kuzunguka kama unavyoona hapo. Najitahidi kupushi chini ili iendelee kutanuka, lakini haiwezi kwenda kwa sababu ndio ishafikia mwisho wake. Kwa hiyo unafungua, nalegeza hapa. Nadhani umejionea mwenyewe ndugu mtazamaji jinsi pipe yetu tulivyoitanua na kuifanya kama ilivyokuwa hii. Sasa hivi zote zimekuwa sawa sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kutanua pipe. Asante kwa kuangalia video hii. Tafadhali endelea kutazama channel hii. Kama kuna lolote la kusema, basi utaachia komenti yako hapo. Pia usisahau kushare ili na wengine waweze kujifundisha kuangalia haya ambayo unayafanya. Asante sana, tukutane video ijayo.
In our channel SamooAirconditionSystem. Karibuni tena.